Mapenzi ni matamu sana yanapoanza na mapenzi ni machungu sana yanapoishia. Lakini kitu kinachouma sana kwenye mapenzi ni pamoja na wivu. Wivu ndio kitu kinachouma sana kwenye mapenzi. Hiyo imetokea baada ya sikukuu ya Diamond Platnumz ambayo ni ya birthday iliyokuwa tarehe 2 mwezi wa 10. Kuna mastaa wengi sana walialikwa, wasanii wengi sana walialikwa kwenye hiyo siku, na Jaclline Wolper alikuwa ni mmoja kati ya wasanii walioalikwa kwenye birthday party hiyo. Sasa kuna sintofahamu zilitokea pale na picha zilizagaa sana baada ya Harmonize kwenda kumsalimia Jaclline Wolper. Kitendo hicho tu kimoja kwamba Harmonize kwenda kumsalimia Jaclline Wolper kilizua mjadala mkubwa sana mtandaoni na kikazua wivu kwa jamaa wetu anayejiita Official Brown, sharobaro wetu wa Instagram, ambaye ni mpenzi wa Jaclline Wolper currently. Sasa kuna sitofahamu zimetokea sasa baada ya zile picha kusambaa hapa na pale. Jamaa wetu ya Official Brown ambaye ni mpenzi wa Wolper, ambaye alikuwa sijui aliyekuwa mpenzi wa Wolper, yes, Official Brown akamunfollow Wolper kwenye Instagram baada ya hicho kitendo cha Harmonize kumsalimia Wolper. Sasa je, unahisi huo ndo mwisho wa mapenzi yao au unahisi jamaa tu waliumia kwamba ni hasira tu za muda mfupi na watarudi kwenye relation yao? Karibu sana, tunaomba utupe maoni yako, tupe comment zako. Ni mimi mtangazaji wako Ansi David HD, nakupenda ise.